Leo tarehe 24 ilikuwa majira ya saa 3 asubuhi, nilipata taarifa za kuwepo ajali wa nyumba za wananchi kuanguka hapa kijiji Liwellyamvula. Nyumba zimezuliwa upepo, mabati yametoka, lakini nyingine zimeanguka kabisa. Nimefika hapa nikiwa na afisa tarafa na mtendaji wa kata na polisi kata wa eneo hili. Kweli tumezunguka, tumeziona hizo nyumba zilizoanguka, lakini kubwa ni kwamba kwanza kwenye kijiji hiki kuna uhaba mkubwa wa miti. Sasa ni rai yangu wananchi wapande miti ili iweze kuzuia upepo unaojitokeza mara kwa mara. Lakini la pili, ujenzi wa nyumba wanaojenga. Huku ni bondeni, ni eneo ambalo watu wanalima mpunga. Nyumba zao nyingi hazina msingi na zimejengwa kwa tofali za kuchoma, lakini kilichounganisha ni udongo wa tope. Kwa maana hiyo zile nyumba chini zinaloa, zikishaloa zinakosa uimara kutokana na unyevunyevu uliopo. La tatu, nyumba zilizojengwa hazina renta, kwa hiyo hakuna uimara kati ya paa na boma. La nne, nyumba hizi hazina madirisha. Sasa niwaombe wananchi wajenge nyumba imara, wajitahidi kujenga nyumba zilizo juu kidogo, lakini nyumba ambazo zimekaziwa, kwa maana ziwekewe renta na vile vile waweke badilisha ili upepo unapoingia mle ndani upate sehemu ya kutokea. Kwa hiyo wananchi tunawapa pole sana, lakini tunawasihi wajenge nyumba zilizo imara zaidi. Asante sana. Poleni sana wananchi wa Liwellyamvula.
Nilipigiwa simu na wananchi, viongozi wa kijiji, muda wa saa 1 asubuhi kwamba kuna maafa yametokea, nyumba zaidi ya 10 zimeanguka na mali za watu zimeharibika, lakini bahati nzuri hakuna kifo chochote kilichotokea. Kwa hiyo tumefika kwenye eneo la tukio na mkuu wa wilaya ndugu Nyakia kushuhudia matukio haya. Kwa kweli uharibifu umefanyika ni mkubwa. Malengo yetu kama serikali ni kuendelea kutoa elimu wananchi wajenge nyumba zilizo imara, lakini pia kukabiliana na hali ya hewa iliyopo, kwamba tayari tulishapata utabiri wa hali ya kwamba mwaka huu mvua ni zitaleta maafa. Hivyo wananchi wachukue tahadhari kwa ajili ya kuhama maeneo ambayo hayafai kwa ajili ya maisha.
Washauri wanakijiji kulingana na hali halisi ya mazingira yaliyopo waweze kujenga nyumba ambazo zinaendana na mazingira yenyewe au nyumba za kisasa. Nyumba ziwe na msingi mzuri, ziwe na renta, pia ziwe na madirisha ya kutosha ili yaweze kuwa yanapitisha upepo kiurahisi ili kuondokana na matatizo ya namna hii hapa.
Sijapata kuona na sijawahi kuona kiongozi mkubwa wa ngazi ya wilaya kufanya wepesi wa kuja kuangalia tunapopata tatizo kama hili. Maana tangia nimeingia madarakani, hii ni awamu ya tatu sasa. Mwaka 2018 zilianguka nyumba 8. Niliwahi kutoa taarifa katika uongozi, sikuwahi kuona kiongozi yoyote. Mwaka 2020 zilianguka nyumba 5. Nilitoa taarifa, sikuwahi kumuona kiongozi yoyote. Lakini cha ajabu tilipu hii nilipotoa tu taarifa leo baada ya kuanguka kwa nyumba kama 10 hivi, nimemwona mkuu wa wilaya hakujalisha miundombinu, jinsi ya hali ya njia jinsi ilivyo, ameamua kutembea mara nyingine kwa mguu, sehemu nyingine bodaboda, gari ameliacha mbali kutokana na miundombinu tulionayo. Hatuna barabara inayotuunganisha kijiji na kata jirani wala kata ya upande wa pili. Kwa hiyo hivyo mimi kwa mkuu wa wilaya, kwa jinsi nilivyoona, anaweza akatusaidia, na yeye amejionea mazingira jinsi yalivyo, njia jinsi ilivyo, ugumu wa njia ilivyo. Kwa hiyo kwa hali hii, kwa kuwa yeye amekuwa mwepesi namna hii, naomba tu Mungu aendelee kumjalia afya njema, aweze kutusaidia angalau tupate tuta la kutokea upande hata mmoja, kwa sababu upande wa pili kwenye kata yetu hatuna kwa kutokea, upande wa kwanza huku kwenye kata nyingine hatuna kwa kutokea.
Hii hali iliyokuja hii ilikuja ni kama mtu hatukutegemea. Upepo ulivuma sana jioni kwenye muda wa saa, ilikuwa ni kama saa 4 hivi. Sasa tukawa tunaangalia majanga, kuangalia hapa mwanamke anakuja, "We bwana, vipi nyumba?" Kuangalia nikaona hali imekuwa mbaya. Tokeni tokeni, ndio akatoka. Bwana. Wakafadhia sehemu zingine. Hapa mimi ninashukuru ambavyo amekuja kututembelea mkuu wa wilaya. Ninashukuru kabisa kwa imani kubwa ya Mungu.